Sasa bwana, nataka niongee kitu kimoja tu, yani hapa nitaongea kitu kimoja cha muhimu sana kwa wale watumiaji ambao wanatumia mkaa kama sisi ambavyo tunatumia hivi. Nisikilize kwa makini sana, kama utakielewa hiki kitu kitakusaidia sana kwenye ufugaji wako, kwa sababu hivi karibuni tumepata kesi moja. Ngoja nikae humba ndani ili nikuelekeze vizuri. Hivi karibuni tumepata kesi moja. Kuna mfugaji ambaye vifaranga wake walikuwa wanakufa sana na alikuwa haelewi wana shida gani, na mwanzo tulikuwa hatujamuelewa vizuri, kwa hiyo tulikuwa tunampa dawa, tulikuwa tunampa tiba za asili, labda tumia hii, tumia hii, tumia hii, lakini vifo bado vikawa ni vingi. Sasa baada ya kuchunguza kwa undani zaidi, tukagundua kwamba shida ni chanzo cha joto anachokitumia. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana, yawezekana na wewe unapata shida hii. Vifaranga wakiwa wadogo unakuta ukiamka asubuhi wamekufa, huelewi shida ni nini, kumbe shida ni chanzo cha joto. Kwanza kabla sijaenda kukuelezea hivi, napenda tu kukueleza kwamba sisi KingoFarm tuna kundi la WhatsApp ambalo tunatoa mafunzo ya ufugaji na ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Ukilipia shilingi 8,000 utakaa kwenye kundi letu kwa muda wa miezi miwili, na tunajikita zaidi kuelekeza kuwalea hawa vifaranga wakiwa wadogo, namna ambavyo tunawapokea vifaranga, namna ambavyo kila wiki sisi hapa shambani kwetu huwa tunaleta vifaranga, namna unavyowapokea, namna unavyowalea. Kwa mfano ile somo ambalo ninawapa leo, kimsingi haya mambo ndo tunaelekeza kule kwenye kundi letu la WhatsApp, lile la wanafamilia ambao wamejiunga. Ada ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Kwa hiyo utaona wewe mwenyewe kama utasikiliza vizuri, afu utaelewa madini ambayo huwa yanatolewa kwenye hilo kundi. Lakini pia tunavyo vitabu mbalimbali. Tunavyo vitabu karibia vitano. Tuna safari ya ufugaji, mwongozo kwa ajili ya kuku chotara, kama unafuga kuku chotara hicho kitakufaa sana. Kutengeneza vyakula, vitu kama hivyo hapo, jinsi ya kuwapokea, kuwalea, kila kitu. Lakini pia tunacho cha tiba za asili. Hichi kinakusaidia sana kuweza kutengeneza tiba wewe mwenyewe. Sisi hapa shambani unavyotuona hivi tunatumia tiba za asili tu. Hata ukiangalia mle kwenye kopo, mle tumechanganyia tiba za asili. Kuna tangawizi, kitunguu saumu. Yaani ukiwa na kile kitabu unapata maelekezo yote. Kile kitabu kipo sambamba na kitabu kingine na chenyewe ni cha tiba za asili hivyo hivyo, ni mwongozo wa kutumia tiba za asili kwa kuku wako, wawe chotara, kuku wote yani. Vipo sambamba. Kile pale kinakuelekeza kabisa, siku fulani utumie kitu fulani, siku fulani utumie kitu fulani. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Sisi vitabu vyetu gharama yake ni shilingi 10,000 na ni soft copy, tunakutumia kwa njia ya WhatsApp. Utapata vitabu vipo hata vya kuwalea hawa broiler. Kama unahitaji kuwalea hawa broiler, basi vitabu tunavyo. Vipo vitabu vya kuku wa kienyeji. Kile kitabu kimeandikwa vizuri sana, kina kila kitu. Kwa wewe unayefuga kuku wa kienyeji, tumekupunguzia sana gharama kwenye kile kitabu, kuanzia kutengeneza vyakula, kuwapa chanjo za asili, tiba za asili zipo kwenye hicho kitabu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Unaweza ukachukua hiyo namba ukatupigia, ukatutafuta WhatsApp kwa ajili ya kupata vitabu au kupata maelekezo zaidi. Maana kuna mwingine unaweza kuwa unafuga uelewi kitabu gani kinakufaa. Basi ukitutafuta sisi, mimi ukijielezea, basi sisi tutakupa kitabu sahihi kabisa ambacho kinakufaa wewe kwa ajili ya ufugaji wako ambao unaufanya. Na wapo wafugaji wengi sana wamefanikiwa kupitia vitabu vyetu, wao wanatoa shukrani. Wapo wafugaji wengi ambao wamepunguza gharama za ufugaji, walikuwa hawapati faida, wameanza kupata faida baada ya kuanza kutumia miongozo yetu ambayo tumeiandika kwenye hivyo vitabu. Sasa turudi kwenye kesi yetu ya namna ambavyo unaweza yani nimesema kwamba nataka niwaelekeze kitu kimoja ambacho ni muhimu sana. Sasa ipo hivi. Hivi vyanzo vya joto ambavyo vinatumia mkaa, ukiachana na balbu, gas bulda, mara nyingi sana ni ngumu sana kuweza kucontrol joto. Ni ngumu kwa sababu joto kuna muda linaweza likapungua, lakini pia joto kuna muda linaweza likaongezeka. Na hii inatokana na kwamba wafugaji wengi sana tunataka tupate chanzo cha joto ambacho kinakaa na mkaa kwa muda mrefu. Mfano, unaliona hili jiko hapa, hili hapa halina partition hapa, liangalie vizuri hapa, ili halina partition hapa. Kwa hiyo linajazwa mkaa tokea hapa juu mpaka huku chini kabisa. Ukiangalia hata hapa unakuta humu kuna mkaa. Kwa hiyo sasa hii ndio wafugaji wengi wanapenda kwa sababu ya uvivu wa kuamka usiku. Kwamba hata vyungu vile vya joto unakuta mtu anapenda vile vikubwa ambavyo usiku anaweza labda akaamka mara moja, akishajaza mkaa akaamka mara moja. Sasa hilo ndio kosa linapoanzia. Hapo ndio kosa linapoanzia. Nitawaambia kwa nini ninaongea hivi. Sasa mkaa kiasili jinsi ulivyo, ukiuweka mwanzo, ukiuweka kwenye jiko lako, labda umekoleza ile saa moja, saa ngapi, kuna muda unakuwa unapandisha temperature, yani joto linakuwa linapanda. Kuna muda litafikia litakuwa joto la juu kabisa. Kuna muda sasa ule mkaa unapokuwa unaisha, unakuwa unatengeneza majivu pembezoni. Ngoja nikuonyeshe, kwa sababu hili jiko sijalitikisa kabisa. Angalia vizuri hili jiko, umeona? Humu mkaa upo umejaa, lakini kichazo cha joto kimepungua joto, japokuwa bado mkaa upo, kwa sababu huu mkaa huu hapa umetengeneza majivu pembeni. Umeona? Nikiukunguta hivi unarudi unatoa ya majivu, huu unatoa hivi majivu. Kwa hiyo hata kama hili jiko lote hili nikinani hivi, utakuta majivu yale ndio yanashuka chini. Sasa kama hutofanya hivi kwenye chanzo chako cha joto, manake unaweza ukawa na umeweka jiko lako lina joto vizuri kabisa, lakini changamoto halitoi joto kwa kile kiwango ambacho kinatakiwa, limepunguza joto kutokana na ule. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba lile joto linakuwa limeshuka, japo wewe ukichungulia unaona mkaa wako ni mwingi, chanzo chako cha joto kina mkaa, lakini joto linakuwa limepungua kutokana na lile jivu ambalo limezunguka ule mkaa wako. Kwa hiyo kitu cha kufanya pale, unaweza ukatingisha jiko lako. Sasa kitu muhimu kabisa hapa ni kwamba inatakiwa utambue kwamba kwenye hili zoezi kila baada ya masaa matatu, yani ikipita tu masaa matatu, mara nyingi mkaa ambao umeuweka kwenye jiko huwaga unafikiaga hiyo hali, yani unakuwaga na hiyo hali kila baada ya masaa matatu. Sasa shida kubwa ya sisi wafugaji tunatafuta vile vyanzo vya joto ambavyo vinaweza vikakaa na joto muda mrefu ili tusiamke usiku. Kwa hiyo zoezi la kuamka kila baada ya masaa matatu linabaki pale pale, yani kuamka sio kwa ajili ya kuenda kuweka mkaa kwenye jiko lako la joto, ni kwa ajili ya kukifanya kile chanzo cha joto kiweze kuwa na joto sahihi. Kwa hiyo yawezekana muda mwingine ukaamka ukaongeza mkaa, muda mwingine ukaamka ukatikisa jiko lako ili mkaa ule uweze kushuka chini, unaongeza kidogo na mkaa juu. Kwa hiyo ni pale pale, tubaki pale pale. Kwa hiyo zoezi ni hilo, ni kwamba jitahidi kila baada ya masaa matatu uamke. Kwa hiyo kama wewe umetafuta chanzo cha joto kikubwa kwa ajili ya kukufanya usiamke kabisa usiku, basi utakuwa unakutana na vifo, kuku wamekufa kwa ajili ya baridi. Kwa hiyo muhimu sana, jitahidi weka hata alarm kila baada ya masaa matatu uamke ili kuweza kuwalinda kuku wako na vifo vya kizembe kabisa. Mimi binafsi kuku akifa kwa kukosa joto, ukiweka alarm basi itakuwa inakushtua ule muda hata kama umejisahau, kuepukana na hivi vifo ambavyo tunaweza tukaviweka kwamba ni vya kizembe, kwa sababu unaweza kwa mfano joto likipotea unaweza kuamka asubuhi vifaranga hata 30 wamekufa. Kwa hiyo unakuwa umeingiza hasara kubwa. Kwa hiyo ni hilo tu kwa wale ambao wanatumia vyanzo vya joto kama vile mkaa. Hiyo ni vitu vya kuwa navyo makini sana.